Tulikuwa na kipindi cha kwanza ambacho hakikuwa bora upande wetu, lakini bahati mbaya sana tumefungwa katika kipindi ambacho tulikuwa na game nzuri. Wanasema against the run of play, yani katika kipindi ambacho tunarudi mchezoni ndio tumekwenda kuruhusu magoli mawili ambayo yalimaliza game. Tunawapongeza Simba kwa execution nzuri ya plani yao, wamecheza vizuri muda wote na system yetu imecheza vizuri pia, japo kuna mapungufu mawili matatu ambayo yalikuwepo, lakini tunawapongeza wachezaji wetu, wamejitahidi sana kutoa kile ambacho walichonacho na mwisho wa siku tumepoteza mchezo.
Unadhani Simba walikuwa bora sehemu gani na wakawazidi nyinyi?
Kwenye kufunga tu, wamefunga magoli yametuzidi. Yaani maeneo mengine yote ilikuwa ni bato za kawaida, lakini kwenye kutengeneza nafasi na kumalizia walikuwa bora, na kwenye mpira hicho ndio kitu kikubwa sana.
Zaka, kuwakosa wachezaji wenu watatu wa first 11 kumepelekea matokeo haya?
Tumekosa wachezaji sita, sio watatu, sita wa kikosi cha kwanza. Watatu ambao wako AFCON, Ayubu Lyanga majeruhi, Nado majeruhi, na udha wetu Sospeter Bajana majeruhi. Kwa hiyo sio watatu, ni sita. Lakini hata waliocheza wamecheza vizuri sana. Tungeweza hata kupoteza angekuwepo. Hauwezi kulaumu moja kwa moja kwa sababu fulani hakuwepo, sio sawa sana. Ni kwamba tu wenzetu walikuwa na game nzuri, sisi kuna mapungufu kidogo tulionyesha, wakashinda.
Vipi kuhusiana na wachezaji watatu waliokwenda AFCON, kuna taarifa zozote za kurejea ili mkutane nao kwenye Mapinduzi Cup?
Yaani kama kurudi si wangerudi kucheza hii game ya ligi, yaani warudi kwenye Mapinduzi, wakati Mapinduzi sisi tunafikiria kupeleka wachezaji wa under 20. Sio kwamba tutapeleka under 20, lakini yani kama ni kuita wachezaji muhimu kutumia kwenye Mapinduzi, hatuwezi kumuita mchezaji kutoka huko aje kucheza Mapinduzi badala ya kuja kwenye mechi hii ya ligi. Kwenye Mapinduzi kitakwenda kikosi hiki hiki, lakini bila shaka tutachukua na vijana wetu wengine ambao labda wapate nafasi kwenye timu, tukaone kile ambacho walikuwa nacho, mwalimu akaone kwa uzuri zaidi ili kuweza kuwatumia siku zinazokuja.
Ulisema kwamba kama watapita kwenye mchujo basi hawatorudi, ila kama hawatapita watarudi. Vipi, mchujo umeshafanyika na
Wako tayari, wako Kameruni sasa hivi. Tunapoongea tayari wapo Kameruni. Tarehe mosi leo ndio siku ya kuwasili kwa timu zote ambazo zinashiriki AFCON kuanza kuwasili, na wao tayari wako Kameruni.